Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumekuja kukusanua kitu fulani hivi ambacho kilitokea asubuhi, lakini hatukupata time ya kukusanua, so tumeona ni bora kwa sasa hivi kwa vile bado mwana Together Online hujasanuka, ni bora tukusanue kikiwa bado cha moto kabisa. Ni kwamba tunafahamu jana huyu Hamisa Mobetto aliweza kuposti picha, ilikuwa ni video ambapo inaonyesha yule mme wake ambaye ni Majizo, yani si mme wake, alikuwa ni mzazi mwenzake ambaye ni Majizo ambaye kwa sasa hivi ameshatengana nini na kila kitu.
Yeah. Ya Majizo. Mzazi mwenzie yani.
So alianza kumposti yeye na kumuishi pale, sijui heri ya siku ya kina baba duniani na nini, sijui zile.
Kweli.
So baadaye alikaa kama masaa fulani hivi, yani kama masaa 3 bila kumposti Mondi.
Okay.
Unajua sasa baada ya kuposti ile video ambayo inaonyesha yupo yeye pamoja na Majizo, naona hapa Esma alikuja kucomment bwana.
Yeah.
Esma baada ya kucomment hapo, unajua aliandikaje? Anasema kwamba ndo nini kuvaa kigauni kama changu, kugezana tu jamani, sivai tena. Kugezana maana yake ni kwamba unamuigilizia mtu, unaona eh?
Unamuiga mwenzio.
Sasa ni kwamba ukitazama hiyo gauni ambayo Hamisa Mobetto kaivaa hapo ni gauni ambayo inafanana na mwanadada Esma Platnumz, au sio?
Esma, okay.
Sasa swali kubwa ni kwamba Esma tunafahamu ni rafiki yake Hamisa Mobetto. Manake sasa hapa hivi manake amesimama kama shoga mtu kama rafiki yake bwana huyu Hamisa Mobetto ni shoga yangu, au sio?
Alafu kama rafiki yake. Okay.
So baada ya kucomment hapa hivi watu wengi walimvaa. Tunafahamu pia Esma ni dada yake Diamond, ambapo Hamisa Mobetto ana mtoto wa Diamond, si ndivyo eh?
Yeah. Yeah. Kwa maana yake anakuja anasimama kama wifi yake akirudi kwa Diamond.
Manake tena anasimama tena kama wifi yake akirudi kwa Mondi.
Yeah.
So baada ya Hamisa Mobetto kumposti Majizo, alafu Esma akaonekana kucomment hapa. Yeye yeah, akucomment kwamba labda amposti na kakaangu, labda bwana vipi kuhusiana na kakaangu.
Hapana.
Yeye alienda kama shoga, kama rafiki.
Yeah, issue nyingine kabisa yani.
Mambo ya mawifi tuwekene pembeni. Kwa hiyo wewe umeposti labda mwanaume ambaye ulizaa naye kabla kakaangu, mimi hainusu.
Yeah. Ni wewe na maamuzi yako.
Uposti usimposti ni wewe na maamuzi yako.
Kweli.
So baada ya mwanadada Esma kuonekana hapa, baada ya Hamisa Mobetto kumposti Majizo, naona hapa comment za watu ni nyingi sana ambazo zilikuja zikamvaa mwanadada Esma Platnumz. Na sisi ndo kitu ambacho tumeona tukusogezee kikiwa bado cha moto kabisa, kwamba Esma bwana ndo chanzo cha Hamisa Mobetto kumposti Diamond Platnumz.
Kwenda kumposti Diamond. Yeah, kweli kweli.
Hmm?
Yeah, mimi naamini kabisa hii huenda isingekuwa hivi na watu wasingemchokonoa hivi, asingefanya hivyo kwa sababu unajua Diamond anaonekana yani inaonyesha kama hakuna ukaribu asivi na
Mm. Mm. Na hapa hivi baada ya huyu Hamisa Mobetto kumposti Majizo akaandika kwamba wewe ndo umefanya safari yangu ya malezi kuwa nyepesi sana.
yeah. Kuwa nyepesi sana.
Manake ni kwamba tunafahamu pia kila siku Hamisa Mobetto hata akifanyaga zile interview anasemaga kwamba Majizo ni baba bora sana.
Yeah.
Lakini Diamond design kamaga amuongelei sana, ijapokuwa anasema kwamba ni pia ana participate na nini, lakini anasemaga kwamba Majizo ni baba bora sana.
Bora. Kwa maana yake huenda Diamond asingepostiwa ila kwa sababu tu ya Esma na kwenda kucomment wakaanza sasa kupita sasa wanaanza comment alafu naye akawa anapita na zile comment hapo na ise kumbe wanahitaji, akabidi afanye hivyo.
Hey! Ya Esma kwenda hapa hivi baada ya kucomment ndo watu sasa wakamvaa. Akasema kumbe watu wanahitaji hiki. Unaona, ikabidi afanye, lakini japokuwa kwa lilikuwa ni shinikizo la watu.
Kweli. La watu.
Unaona sasa hapa naona Hamisa Mobetto baada ya huyu Esma kumwandikia kwamba ndo nini kuvaa kigauni kama changu, kugezana tu jamani, sivai tena. Hamisa Mobetto akaja akamjibu kwamba ndo maana changu sikioni tena, kumbe umekiiba. Unaona hapa ni kama vile utani fulani hivi, ni mashoga hawa hivi.
Utani fulani. Yeah, mashoga sema okay.
Mambo ya mashemeji, wifi sijui wameweka pembeni kabisa. So hapa hivi naona comment za watu ni nyingi sana, nyingi mno. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba mimi nikajua unauliza mbona Diamond hujamposti. Kumbe unaongelea mambo ya gauni. Ka.
Okay.
Unaona eh? Huyu ni wa kwanza huyu ambaye alianza kugusia swala la Diamond, kwa sababu Hamisa alionekana kumposti kwanza Majizo, Diamond akamweka pending.
La Diamond, yeah. Pembeni kwanza.
Unajua zile. So huyu hapa anamwambia kwamba Esma, mimi nilizani unakuja kuulizia mambo ya kwa nini kakaangu hujamposti.
Yeah. Mbona
Kumbe unaulizia mambo ya magauni.
kwanza hata kama angefanya hivyo afu aje comment kwamba mbona hujampost kakangu, Isingekuwa poa kwa sababu yani kwanza watu wangesema kwamba unajipendekeza, unajifanyeje nini, yani ni lazima
Ka. Hamisa amtaki kakako, ampeleke wapi?
amtaki kaka yako, unajipendekeza ni nini, unajua vitu kama vile ni kitu ambacho yani huwezi, yani kwa yeye huyu hapa alisema kwamba hivi ni Lissu na unataka kumuuliza mbona mpost kakako, yeye maoni yake anaweza kama ilikuwa ni sahihi, lakini hata kama angetaka kumwambia hivyo labda angefuata DM akamwambia, sio kwenye comment, sio kwenye comments.
Yeye unajipendekeza, unakuja kumforce. Kweli mbona bwana hujamposti Mondi? Angemwambia labda kama wifi sasa hapo kwamba wifi, mbona hujamposti kakaangu?
Yeah. Sio sasa kwenye comments za watu wote wanaona kama rafiki yake.
Unaona, lakini hapa hivi kwenye hizi comment ya manaka amekuja kama rafiki. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba mbona kakaako hajapostiwa, acha kupotezea wewe, sio baba mzuri huyo. Unaona eh? Anasema kwamba acha kupotezea potezea mambo, kuulizia mambo ya magauni, mbona kakako hajapostiwa ambaye ni Diamond?
Magauni. Ni kweli.
Anasema kwamba huyo sio baba mzuri.
Kwa sababu anasema wewe ni baba mzuri na baba bora ni Majizo.
Kuna mwingine anasema kwamba Esma, mimi nikajua unakuja kuuliza kwa nini hajapostiwa kakako, kumbe unaulizia mambo ya magauni. Ka nimechoka mie. Kuna mwingine akasema kwamba haki nyinyi wawili mambo yenu ni ngumu sana kuyafahamu au kuyaingilia. Anasema kwa sababu nyie mnajuana. Kuna mwingine anasema kwamba mwambie kakako awe father bora, acha kubangaiza mambo ya vigauni hapa. Alafu akamfyonza kwamba mwambie kakako
Okay. Awe baba bora na yeye kama Majizo.
awe baba bora kama Majizo. So akamwambia kwamba acha kubangaiza mambo ya magauni hapa.
Ya mambo ya magauni ya nini tena?
Kuna mwingine anasema kwamba kakako hajapostiwa ukome.
Okay. Unaona?
Unaona eh? Kuna mwingine anasema kwamba ashapostiwa mbona Simba jamani? Kuna mwingine anasema kwamba sikia jinsi wanavyomchokonoa Hamisa. Wanataka amposti Chibu kisha waanze kusema anajipendekeza.
Yeah, ilikuwa ndo hivyo.
Eh?
Unajua, mimi naamini kabisa jana asingemposti Diamond, asingemposti, ila kwa sababu hizi comment za watu zimekuwa nyingi sana.
Hii kweli eh? Asingemposti kwa sababu gani?
Asingemposti. Mimi sidhani kama wako sawa kabisa, ni kwamba yani unajua mimi nasema wapo sawa kwa sababu hata Juma Lokole unapokuja kumuona anamsifia nani Hamisa kamposti, lakini Juma Lokole anakuja kumsifia Zari wakati na Zari na Hamisa kamposti kafanya kitu kile kile, lakini hajaongelea kitu chochote.
Wapo sawa. Yaani wewe labda wewe ndio unataka kuingiza ugomvi.
Kwenye comment kule wanakuja wanamwambia kwa hiyo na Hamisa alichokifanya ni upuzi. Umeona? Mbona yeye muongelee au unajipendekeza kwa Zari, vitu kama vile. Umeona? Maana yake huenda mawasiliano sasa, kwa sababu kama nilikuwa naelewana Mondi na Hamisa, Juma Lokole nilikuwa najua kinachoendelea. Kwa hiyo maana yake kwamba hawa wanaishi peace, wanaongea fresh, wangempost.
Ila mimi natumaini wako fresh. Mimi hizi mambo sijui hawaelewani ni namna.
Zote hizi tunacheza na assumption. Mimi ni assumption kwamba hawapo sawa, na wewe ni assumption kwamba wapo sawa. Kwa mimi assumption zangu nahisi kama vile hawapo sawa kwa sababu yani nimesema tu mimi hawapo sawa kwa sababu nimesema kwamba angekuwa light kama angekuwa hii naongelea kwanza, yani kupostiwa Majizo ndo kaanza, alafu hizi comment zimempelekea amposti na Diamond, umeona?
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Na kama angekuwa wapo sawa, nimesema yule msemaji wa Diamond ambao ni nani, Juma Lokole, angemuongelea na yeye kwamba hivi ya Esma, nani Zari na Hamisa, Zari na Hamisa wamemuishi baba mtoto, tunawapenda hivyo na vile, unaona?
Kwamba bwana ni Esma na Zari ndo wamemuishi baba watoto.
Lakini kamsifia tu Zari, huyu hapa Hamisa kamwacha. Kwa kama mahusiano yangekuwa mazuri na Hamisa Diamond, wangekuwa angemposti kwa sababu angekuwa mambo mengi sana.
Na Juma Lokole anasema kwamba yeye yuko kwenye upande wa Mondi kwa kila kitu.
Ya kwa kila kitu. Yeah. Kwa ndio maana nakwambia huenda mahusiano hayapo sawa.
Kuna mwingine akasema kwamba oh, nimependa hii, watoto wote wana appreciate daddy. Kuna mwingine akasema kwamba da, umenuna kwa vile Simba kakimbilia mbuga za Sauzi, kwamba eti Hamisa Mobetto kanuna kwa vile Simba kakimbilia mbuga ya Sauzi, kwamba ndio maana hajamposti.
Hajamposti.
Unaona eh? Jamani, hii ilikuwa ni kabla ya Diamond hajapostiwa kwenye akaunti ya Insta ya Esma Platnumz.
Okay.
Ni baadaye baada ya chokochoko kuwa nyingi ndo hivyo akaja akaona ya nini niendelee kudhalilishwa bwana wakati naweza nikamposti huyu mtu.
Yeah, afu haina gharama, ni bando tu, yani MB chache tu namposti afu nakausha, unasikiliza comment zinaendeleaje.
So akaamua kuposti, alafu haina gharama yoyote.
Kwa hiyo ilibidi tu naye aje amposti.
Unasikiliza comment.
Na aliamua amposti au huwezi jua, aliamua amposti lakini basi acha iliwe nisikie inakuwaje.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.